Yuko magereza leo siku ya 400 na kadhaa, analala chini kama kibaka, wanamlaza saa 10 kama kibaka, anajisaidia kwenye choo hakina mlango kama kibaka, anajisaidia mbele hadharani, maana kule choo kule jela vyoo havina milango na haviko upenuni, viko wazi. Kule ndio wamemweka mwenyekiti wetu Lissu, wanakuwa kwa vibwaka wakopuaji na wanamnywesha uji hauna sukari kama kibaka, si ndio? Lakini waliomshtaki Lissu mmoja, si tunakufa naye tunamjua, anaitwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Na ile neno la mbele umma, umma ni mimi na wewe. Yule mkurugenzi aliyemshtaki Lissu ni kijana wetu, mfanyakazi wetu, anaitwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Sasa huyo si tunamudu. Kama DPP yupo kwa mujibu wa katiba, kama DPP yupo kwa mujibu wa sheria, maana yake sisi wananchi ndo mabosi wake, ndo umma wenyewe, ndo maana anaitwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Sawa si sawa? Sasa nitawahoji watu wa Kahama, nyinyi ndo umma wenyewe. DPP anavyomshtaki Lissu anamaanisha nyinyi ndo mnamshtaki kwa uhaini. Wangapi watu wa Kahama wanasema DPP futa hiyo kesi, haina maslahi kwa umma, tunataka Lissu awe nje? Nyosha mikono juu na waandishi waione katiba yetu hii, katiba mbovu ambayo tuitaki, ibara ya 59B ibara ya 3 ya pili inasema mkurugenzi wa mashtaka atakuwa na uwezo wa kufungua mashtaka na kusimamia mashtaka yote nchini, katiba hii. Lakini vile vile katiba hii ya 59B 4 inasema katika utekelezaji wa majukumu yake DPP asifanye mambo matatu: nia ya kutenda haki awe nayo, asimuonee mtu. Kwa Lissu anamuonea, muonee hii. Lakini la pili, katiba hii inasema DPP asitumie madaraka yake vibaya kwenye 59B 4B kuzuia matumizi mabaya ya taratibu ya utoaji haki. Je, DPP anatumia matumizi mabaya kwa ofisi yake au hatumii vibaya? 3C inasema katika kutenda kazi DPP azingatie maslahi ya umma. Umma ndo nyinyi, maslahi yenu mnasemaje? Lissu aachiwe, aendelee kukaa gerezani. Nyosha mkono juu kama aachiwe. Peoples. Lakini na mambo matatu kwa sababu ya muda nitasummarize. Ma CCM bwana, kama majoka ya mdimu. Unajua joka la mdimu? Joka la mdimu ni joka liko chini ya mti wa ndimu. Alili ndimu lakini wengine halitaki wasogee. Linakaa chini ya mwembe, alili embe lakini hataki mtu asogelee maembe. Kwa hiyo CCM ni kama joka la mdimu. Niwaulize watu wa Kahama, pamoja na CCM kutuua, kutuumiza, kujitangazia madaraka, kuna kitu cha maana wanakifanya baada ya kujigaia manafasi hayo? Kuna ile barabara pale umeifanya kama pombe ya ngomani, ile ya Phantom inaopita mbele ya halmashauri. Nasikia ile barabara haitakiwi kuisha kwa sababu hela zinatoka Buzwagi. Kwa hao jamaa wanapiga greda, ikipita mvua ikiharibika wanaenda kukinga tena Buzwagi. Safari hii wazungu wameshtuka, wamesema tutoi hela. Kwa hiyo nyinyi wao halmashauri, wao TANROADS, shida yao sio kutatua matatizo ya watu wa Kahama. Shida yao ni kuona wanapata hela za Buzwagi wanazitafuna. Tukinyamaza kimya, wanaweza kukaa miaka 20 barabara hilo wasitengeneze. Peoples. Lakini la mwisho, nashukuru Peoples. Mwacheni mjasiriamali atulie hapo hapo, asivuruge mkutano. Inatosha hapo hapo tu, asivuruge mkutano. La mwisho ndugu zangu, nawamalizia, kuna chokochoko za kwamba Chadema ifungiwe na kuna chokochoko wanasema sio kufungiwa ni kusimamishwa. Lakini Watanzania tunaambiana ukweli, Chadema hii Ina manufaa kwa umma? Haina. Nyinyi mkiulizwa chama kipi kinamtetea mkulima, mwanafunzi, mfanyabiashara, mfugaji, daktari, nesi na walimu katika vyama vyote Tanzania, chama cha watetezi cha wanyonge ni chama gani? Kwa hiyo maana yake Chadema ndo mtetezi na msemaji wa wanyonge rasmi. Kweli si kweli? Wangapi wananyosha mkono kusema ni kweli?